Atazitoa, zina deadline. Na sisi Temeke tulishaanza mikakati hii kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo tunataka mwezi wa 12, sio kwamba tunataka kukimbizana tena majengo, tunataka kuzindua majengo mwezi wa 12 ambayo yameisha. Very, but kila kitu kile kimeisha. Umeelewa? Kwa hiyo kaa vizuri hapa na fundi wako, yani tuwaache hapa. Mweke mkakati. Maeneo mengine tumeambiwa wafanye kazi usiku na mchana.
Hapa bado.
Weka hapa fundi, tafuta mafundi wako hapa, yani hapa ingia gharama zozote.
Itakuwa
Ongeza wafundi waingie hapa na hapo upige site usiku na mchana.
sawa.
Tena wewe ndio unabidi upige usiku na mchana kweli kweli. Yaani mimi nikija Jumatatu, yani nina sehemu zangu Mbande, Mbagala hapo na hii Mbagala kuu.
Utaona mabadiliko hapo.
Alafu zote ni site zako. Tunaweza kwa kuandikia recommendation mbaya unashindwa kufanya kazi tena. Usitaki kufika huko.
Sawa.
Alafu uzuri site zako ziko sio mbali mbali sana. Ingawa tulifanya makosa kukupa wewe site nyingi. Kwa sababu umeshindwa kuhimili. Na unaona umeuma nini? Umedai. Kiukweli sasa hivi tunavyoelekea na mpango wa mkoa wa Dar es Salaam na ambao sisi pia kama wilaya ya Temeke tunakwenda nao ni ujenzi wa madarasa ya ghorofa. Na kiuhalisia Dar es Salaam ndio nadhani ulikuwa ndio ujenzi wake. Ukiangalia shule kama Muhimbili, Olympia, zote hizo zilikuwa ni magorofa. Kwa hiyo hata sisi safari hii TAMISEMI ametupatia pesa takriban bilioni 1.7 kwa kila shule, majimbo mawili ya Mbagala na Temeke, kwa ajili ya kujenga shule mpya. Na hizo shule pia sisi tumeshasema kwamba tutajenga kwa design ya ghorofa. Jana tulifanya ziara eneo la Chamazi kule, kuna eneo tayari ambalo wameshali identify na wataanza ujenzi hivi karibuni. Na bado kwenye eneo la kwa jimbo la Temeke, eneo la Makangarawe kule bado tunaendelea kuangalia sehemu ambazo tunaweza kujenga, lakini hii ndio way forward kwa Dar es Salaam, hata sio tu kwenye mashule, hata kwenye vituo vya afya. Kule nilikotoka mimi mnatandaza hivi, lakini huku lazima tupandishe juu kutokana na ufinyu wa maeneo. Na ukiangalia hata ramani yetu ya extension ya hospitali ya Mbagala rangi 3 ni ramani ambayo inaenda juu. Ukiangalia ramani yetu, haya ni majengo ambayo tumedesign hivi karibuni. Ramani yetu ya hospitali yetu ya wilaya Chamazi pia imekwenda juu. Kwa hivyo that's the way forward kwa manispaa ambazo ziko ndani ya maeneo kama haya Dar es Salaam ambayo watu ni wengi lakini maeneo ni finyu. Na nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipiga kabisa mahesabu yake, kwa sababu hizi ni takwimu ambazo zinajulikana. Hao wenzetu wanajua kubashiri na kwa kutokana na takwimu ambazo wanazo kwamba darasa 7 akimaliza hivi wanatarajia wanafunzi wangapi wataingia kidato cha kwanza. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumeshajiandaa kama manispaa kuanzia mwezi wa 6 ule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia kwa kweli kutua ule mzigo. Maana ule mzigo ulikuwa tunaenda kupambana nao sisi madisi, wakurugenzi, watumishi na viongozi wengine wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunakujenga vyumba madarasa 157 na tunatarajia watoto wote ambao wanatakiwa kuingia kidato cha kwanza wataingia kwa mkupuo mmoja.
Hiyo na mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo wamefanya ukaguzi wa ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika wilaya zao na kuwahakikishia wananchi kuwa mwaka wa masomo wa 2022 watoto wote watakaofaulu watakwenda shule bila kikwazo chochote. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Tuwaache hapa, mweke mkakati. Maeneo mengine tumeambiwa wafanye kazi usiku na mchana.
Hapa bado.
Katika wilaya ya Temeke, Jokate akiwa amefuatana na kamati yake ya ulinzi na usalama walikagua shule zaidi ya 15 zikiwemo shule za sekondari na msingi mpya zinazojengwa kupitia fedha za Uviko 19 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ujenzi wake ukiendelea kwa kasi na kuhakikishia wazazi kuwa shule hizo zitakamilika kabla ya Desemba 30 mwaka huu.
Naenda kumaliza kabisa tatizo, na nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipiga kabisa mahesabu yake, kwa sababu hizi ni takwimu ambazo zinajulikana. Hao wenzetu wanajua kubashiri na kwa kutokana na takwimu ambazo wanazo kwamba darasa 7 akimaliza hivi wanatarajia wanafunzi wangapi wataingia kidato cha kwanza. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumeshajiandaa kama manispaa kuanzia mwezi wa 6 ule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia kwa kweli kutua ule mzigo.
Maana ule mzigo ulikuwa tunaenda kupambana nao sisi madisi, wakurugenzi, watumishi na viongozi wengine wa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunaenda kujenga vyumba madarasa 157 na tunatarajia watoto wote ambao wanatakiwa kuingia kidato cha kwanza wataingia kwa mkupuo mmoja.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa na kuwataka wakandarasi waliopewa zabuni ya kazi hiyo kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili kazi hiyo ikamilike kwa wakati.
Wilaya ya Ilala tuliweza kuletewa shilingi bilioni 5.1 na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yapatao 255. Kwa hiyo ziara zangu hizi zitakuwa ni endelevu. Tumefanya leo kwa shule hizo ambazo zinawakilisha shule zingine, lakini wito wetu sisi kama wilaya na Mheshimiwa Rais ambavyo amesema, tunataka tuone ujenzi huu unakamilika kwa wakati, lakini kwa kuzingatia ubora.
Kubwa kama maelekezo aliyotoa ni kwamba kuna shule ya Gerezani ambayo ujenzi wake bado uko kwenye hatua ya msingi. Ni mhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tutasimamia kuhakikisha kwamba yule fundi ambaye amepewa kazi ile basi anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba deadline ambayo kama wilaya tumejipangia ya tarehe 30 ujenzi ule unakamilika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.